Ile crowd yote hivyo kubwa 2000 what, hapana Zulfa.
They were paid though.
Labda uniconvince hivi, sawa, watu wakalipwa wa mobilize, lakini si ile crowd yote.
They were paid.
Sasa na hawa wenye walilipwa, sawa, hawa wenye walilipwa,
I mean, the government has money. Do you doubt the government has money?
Walipewa na morale.
They were paid money. A whole senator stood up and said that paid.
mimi siwezi amini kwa sababu crowd yenye ilikuwa huko ni kubwa, my sister. I'm telling you what I saw, but I could also hear from the people.
I saw it on TV, I know.
Unajua mtu hawezi kosa kusema, "Ah, leo nimekula thao mbili."
Eh, huyo ndo hakulipwa, huyo ndo hakulipwa, but they were paid money.
Mbona we, there's nothing you can do yenye huwezi leak.
Nasema ushaenda kwa
Mbona sikusikia kutoka kwa watu wakisema aje, Tilda, unajua si ukiwa kwa watu obvious utasikia watu watasema.
So the senator lied. That's what you want to say.
Kwanza huyo senator mwenye unazungumzia ni wa wapi?
Nyandarua.
Nazungumzia Murang'a.
Hata unazungumzia place moja, but people were paid. Even Gypsy was here saying that people were paid to go. Either 527, 200, but people were paid to be there.
At 527.
So people were paid. So I cannot even doubt Senator Methu. That is one truth speaker. I cannot doubt that person. Sawa. So
You have to tell that person to bring you evidences.
you bring me evidence that people are not paid. Bring me evidence.
I was there. I was there.
Bring. Senator Methu is from there. You were there as a guest.
I was there.
But now, give me evidence.
Aki Zulfa, let me tell you the truth. Watu wenye walikuwa na shida mostly, wenye hata hawakuwa so proud kumsikiza rais kwa sababu because of 1 2 3.
Give.
Na ninawakumbusha hivi, I'm not in any of the sides. Siko kwa party ya government ama party ya opposition, sawa? I'm trying to say what I saw. Unanielewa? Zulfa, if those people were to be paid, wait, kwa wenye niliona mimi, if people were to be paid maybe
People are paid. Why is it so hard for you to comprehend that people are paid?
no, because I didn't see any convincing issue.
Because you are not paid.
No, I didn't see any convincing issue, but the crowd was there, a very big crowd.
But you cannot know. Yes.
You cannot pay that crowd.
Yes. Yes. You cannot pay how?
Ah, no.
Ushaona siasa venye tulipwa? Do.
Ah.
Have you ever gone to someone who's vying for something? Have you ever gone to any of that? And you see, have you ever gone to any of that, Tilda?
You cannot.
And see people getting paid? Hata crowd ya watu 2000 wanalipwa.
Unajua Oparanya. Do you know Oparanya?
Yeah, tell him.
Mimi ninataka niwaambie ukweli.
Oparanya alikam hiyo time alikuwa anasema sijui hata makanisa sijui ifanye nini.
Tell him. Eh.
Unajua alikuja in our place Vihiga now. Sasa alikuwa anatua nini yake Western region, sasa anatua. Na juu sasa kwetu Vihiga watu hawamtaki kwa anaongea shit. There is people who came 2 days before akam. Watu walikuwa wanapewa, kuna wa 500, kuna wa 200, wakasema akikaa msikizeni tu na mwacha, huyu ni mzae, mwache juu hii ni term tu yake, aende. Hao wengine wakakuja wakaconvince wengine. Sasa hawa wengine hawajui hawa walilipwa.
But kuna watu walilipwa.
Kuna sasa wanawatisha, kuna kitu inafanywa. Lakini sasa venye aliongea wakamsikiza wakamaliza akaenda, ndio watu wakaanza kusema unajua mimi nilipewa 200 bwana, nipewa 50 ndio ama niende niseme. Sasa unaona venye vitu zinaenda. People are being paid chini ya maji, wanakuja wanakutuliza wewe, wengine wanaenda wanatuliza wengine, wengine wanakuja wanasema nipende niseme, usiponipea yako kidogo tunafanya nini? Tunalipua story. Maneno inaharibika. And from since that time, Oparanya has never come back to that place because anajua kitu alifanya.
Here comes my question. Okay, here comes my question. For those individuals wenye walikuja kufanya mkutano wa Riggy G ikuwe disrupted kidogo, na hawa wenye walikuja, hapana Zulfa, there is a very big contradiction somewhere.
What are we talking about, Felix, right now? We were talking about people that were in Mulima that were paid to listen to the president. So it might not be the entire 5,000 people who were there, but it might be that in kwa 5,000, 2,000 were paid. Venye umesikia, that is how it goes. Let me tell you, that is how it goes. If you've been into politics.
Lakini unajua ni nini? Lakini unajua ni nini? Mimi ni kitu yenye nimeona inaenda ku happen. Kama bado Rigathi Gachagua anaendelea kufight the president, then akuna mlima. Sikufichi. Kama yule jamaa bado anaendelea kupinga serikali sahi na anadhani like anaweza toa hiyo serikali kwa mikono ya rais, Basi kuna mlima, kwa sababu mimi kitu yenye niliona, Zulfa, watu.